Kila pesa unayoipoteza, kila pesa unayoipoteza pasipo faida huwa hairudiki tena. Unajua sometimes unaweza kahisi inarudi kwa sababu unazo. Pesa pekee ambayo huwa inarudiki. Pesa ya kwanza ni ile ambayo unainvest kitu ambacho unaona faida yake. Pesa ya pili ni pesa ambayo unatoa kwa nani? Kwa Mungu. Praise hallelujah. Yani either offering, either tithes, fungu la kumi. Praise hallelujah. Pesa nyingine ni ile ambayo unasaidia watu. Tumia pesa kwenye mazingira ambayo hauji kuregret kwenye maisha yako. Ukumbuke kwamba hela unaoipoteza unaweza kuwa na njia nyingi sahihi za kuipata, lakini kuna wakati mwingine inafikaga ukomo, zinapoteaga. Alafu yanakuja majuto ya kukumbuka, yanakuja memory ya mambo yote uliowekeza na ukapoteza hela. Yanakuja muda ambapo tayari mianya imefanyaje, imefunga. Praise God, hallelujah. Kwa hiyo yakishakuja ndio unasikia their heartbeat and then you find yourself moyo unapasuka paa ndani. Praise God, hallelujah. Why? Kwa sababu haukutambua mapema. Life is not waiting anyone.
Maisha hayamsubiri mtu yeyote.
Jesuschrist loves you.